Ayo, mambo vipi? What is popping? Ishiga Maria na hii ni A Digital, and you know what guys, kama bado hujasubscribe, please guys, unapitwa na vitu vingi vingi sana kupitia A Digital, and you know what they said, ni rahisi sana kuwadanganya watu 100 kwa mara moja, ila ni ngumu kumdanganya mtu mmoja mara 100. Of course huu ni ujumbe ambao ni mzito sana ambao umeandikwa kupitia kwenye Instagram page, naweza nikasema ni wino ambao umeandikwa kwenye Insta story ya Baba Levo, lakini pia ameweza kuandika ujumbe huu mzito mara baada ya kuona mapicha picha fulani hivi ambayo yanaendelea kwenye Instagram page ya Mwijaku DC wa Instagram. Akiona kwamba Mwijaku yupo zake huko Indonesia anaendelea ku have fun na vitu kama hivyo. Kuna video ambazo zinamuonyesha yupo anashiriki katika jogging ambazo zinaendelea huko Indonesia, lakini pia ameweza kumweka wazi yule ambaye mara nyingi alikuwa akimficha sana. Do you remember Baba Levo alikuja kufunguka na kuexpose baadhi ya pictures ambazo zinamuonyesha Mwijaku akiwa na wanawake tofauti tofauti, na hata akasema kwamba hii ndio kitu ambayo mara nyingi unafanya ukiwa umeenda nje, angalia usije ukamletea mke wako magonjwa. Do you remember that, eh? Sasa Mwijaku pia right now yupo zake Indonesia, lakini pia amempost the baby girl moja hivi, alafu akaandika mambo ya transit matamu. Oh my God, what does it mean? Mwijaku amemweka wazi for the first time, na kama unakumbuka mke wake alimposti baada ya yale yote ambayo yalitokea baada ya kusemwa sana na Baba Levo, na akamposti akamwambia Mwijaku, you need to focus, focus, focus. Watu wengi sana wakamsifia mke wa Mwijaku like, you know what, huyu ni mwanamke mzuri sana na anajua kumpush mume wake na kujaribu kuacha kusikiliza maneno ya watu. And this time Mwijaku, una lipi la kutuambia Watanzania? Ina maana ni kwamba vile unataka kuprove kile ambacho alisema Baba Levo ni kweli? Oh my God, drop comment yako hapa kuhusiana na kitu ambacho Mwijaku mara nyingi huwa anafanya ikiwa nje, akienda na posti sana wanawake. What is going on? Ishigo Maria, and please guys, as I said before, make sure kwamba una subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata zile habari mpya ambazo tunazifanya kila siku za kisiasa, za michezo and everything, udaku pia na mambo mengi zaidi. And don't forget to follow us kupitia mitandao yetu ya kijamii kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook AFM Radio_TZ. Lakini pia make sure unatusikiliza kupitia 92.9 AFM Radio. Wewe mkazi wa Dodoma, Singida na mikoa mingine ya karibu, of course mnatupata vizuri na mkipata habari za tofauti, si ndio? Let me see you next time, eh? Bye bye.